Nasikia furaha sana na ndio maana nimetoa shukrani zangu kwa rais wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa. Feisal, wewe ni mchezaji wa national team, mchezaji ambaye taifa linakutegemea. Taifa Stars inakwenda kucheza mchezo tarehe 18 dhidi ya Niger, na nilipokuwa Afrika Kusini nilipata bahati ya kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi cha Taifa Stars Adel Amrouche, ambaye amesema pia anatamani kwa wakati huu tena akuite kwa mara nyingine kwenye kikosi chake cha timu ya taifa ya Tanzania. Lakini wasiwasi wa Watanzania ni wakati wewe ambao ulikuwa hauna timu ya kuichezea, Feisal alikuwa anafanya nini? Ama Feisal alikuwa anaendelea na programu zake, na hizo programu alikuwa anasimamiwa na nani?
Kipindi nilipoitwa Taifa Stars ambazo sina timu na mgogoro na Yanga, nilikuwa kwenye ibada. Umeona? Kwa hiyo nimeitwa timu ya taifa, nilikuwa kwenye ibada, nilikuwa sifanyi mazoezi, sifanyi chochote kile. Kwa hiyo nimerudi zangu timu ya taifa kuitwa tu kwa sababu sijafanya training hata siku moja. Na ndio maana watu sijasaidia timu ya taifa. Lakini sasa hivi nipo nyumbani na nafanya mazoezi. Mwenyezi Mungu akijalia kama nitaitwa timu ya taifa nitakuja kusaidia.
Na alisema kwamba alikuwa anamtumia mtaalamu wake wa viungo wa mazoezi kukutumia wewe programu mbalimbali kwa ajili ya kuwa anakuweka fiti. Ulikuwa unazifuata kama ambavyo pia kocha alikuwa anazihitaji?
Nazifuata ndio mpaka leo nazifuata. Nazifuata na naendelea kuzifuata.
Sawa.
Nashirikiana Yanga. Kwa hiyo nitaenda Azam, tutashirikiana na wachezaji wenzangu na tutakaa vizuri, tutaipambania Azam inshallah, tutakashangaa msimu ujao na sisi tukatoa ubingwa.
Cha kuambia wachezaji wenzako wa Young wachezaji ambao uliwaacha Young African, nimeona wamekuaga kina Mayele, kina nani, wengine walikuwa marafiki zako, kwa mfano Mayele, labda unaweza ukawaambia nini?
Uzungumzia marafiki zako yani wale walikuwa wanacheza nao Yanga.
Ndio na marafiki wengi, sio Mayele, tuna marafiki wengi wapi Yanga. Na mimi sina cha kuambia, nawashukuru sana ambao wote wananitakia heri. Wote wachezaji wangu nawapenda na tumeishi vizuri, na mimi nawatakia kila la heri katika kazi zao. Kwa hiyo hivyo.
Okay, safari ya Azam, umefika Azam, vision yako baada ya kufika Azam, club kubwa ambayo itakutambulisha zaidi pia kwenye michuano ya kimataifa msimu ujao. Vision yako baada ya Azam ni ipi?
Mimi labda nikitoka Azam nikatafuta changamoto tena nje Tanzania tena itakuwa basi. Kwa hiyo kutoka Azam tenda mbele kama Mwenyezi Mungu kama kanijalia. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi kwa kumwomba Mungu, si ndio? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitujalia
That's good.
Mwisho, kuhusiana na Rais Samia, juzi tu ulivyosikia akizungumza kwamba yule ni katoto, mumwache tu aende, wewe ulijisikiaje pale?
niko njema.
Lakini pia mambo yaliendaje mpaka mkamalizana?
Mimi nilisikia furaha sana. Na nilisikia furaha sana, na ndio maana nimetoa shukrani zangu kwa rais wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, sawa. Feisal, wewe ni mchezaji wa national team, mchezaji ambaye taifa linakutegemea. Taifa Stars.
Utarejea uwanjani?
Wala sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na pia nina furaha kubwa sana. Na pia naendelea tena kutoa shukrani zangu ziende kwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa yeye, kwa sababu isingekuwa yeye sasa tusingefikia hivi. Kwa hiyo namshukuru sana na Mungu amzidi kumbariki katika majukumu yake. Kwa hiyo najisikia furaha sana.
Na ni mkataba wa miaka mingapi ambao unakwenda kutumikia Azam FC sasa?
Hiyo ni siri yetu kati ya mimi na club, lakini mtajua tu.
Okay.
Club itaika wazi.
Kwa muda mrefu umekuwa katika tatizo hili la kushindwa kutoka Young African kwenda kuja Azam FC. Sasa umefika Azam FC. Wanalambalamba watarajie nini? Kwa sababu hamu yako kubwa ilikuwa kuingia uwanjani, lakini pia tunafahamu muda mrefu hujawa kwenye pitch Feisal. Wanalambalamba wategemee nini kutoka kwako?
Nachoahidi mashabiki wa Azam, nitafanya kama nilichofanya Yanga na nitawafurahisha kama nilivyokuwa nawafurahisha Yanga. Kwa hiyo waje wanipokee katika klabu yako vizuri, klabu yao vizuri, na nawaahidi mazuri na nitafanya vizuri na nitaipambania klabu kadri ya uwezo wangu.
Okay, Fei, ni tamaduni hizi ni timu za hapa Dar es Salaam. Tamaduni kutoka Young Africans kwenda Azam FC, timu za Kariakoo na kwenda Chamazi, nini ambacho kinaweza kawa ni tofauti kwako lakini pia kawa ni kipya kwa upande wako?
Hakuna tofauti, huu ni mpira. Huu ni mpira, maisha kokote. Kwa hiyo ninapokwenda nitaenda kupambana.
Feisal, umesaini kandarasi ya miaka 3. Tumezoea.
Nitaenda kupambana.
Feisal, umesaini kandarasi ya miaka 3. Tumezoea kwa wachezaji wa Kitanzania kwa asilimia kubwa ni miaka 2, mmoja, wengi wanasaini kandarasi hizo. Umeona nini mpaka kukubali kandarasi ya miaka 3 kwa Azam FC?
Azam ni klabu kubwa, unafahamu, na ukishafika katika klabu kubwa na umepokelewa vizuri na mapenzi makubwa, kwa hiyo Hakuna cha ajabu kwamba nimesaini miaka mitatu, miaka mingapi, lakini nimeshasaini, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Umerudishiwa jezi namba 6 mgongoni, tutegemea performance ulikuwa nayo kwa Young Africans ukiwa na jezi namba 6.
Tegemea performance hiyo. Nitaipambania Azam, inshallah watu watapata mazuri.
Fei, Azam imekuwa ni timu ambayo inahitaji mafanikio kama ambavyo tumeona Young Africans ulikotoka umepata mafanikio, the same kwa Simba. Watu wanatamani kuona nyie mnapotoka kwenye hizi timu kubwa ambazo zinashindana na Azam mwape mafanikio, lakini mara nyingi tumeona mnatoka huku mkifika kule kidogo mambo yanakuwa tofauti. Kwa upande wako kama mchezaji na wale ambao unawakuta, mna kazi ipi kubwa ya kuisaidia Azam?
Kama nilivyozungumza, Azam ni timu kubwa. Umeona? Nimetoka kwenye timu kubwa naenda kwenye timu kubwa. Kwa hiyo nitapambana, nitashirikiana na wachezaji wenzangu kama tulivyokuwa tunashirikiana Yanga. Kwa hiyo nitaenda Azam, nitashirikiana na wachezaji wenzangu na tutakaa vizuri, tutaipambania Azam inshallah, tutakashangaa msimu ujao na sisi tukatoa ubingwa.
Cha kuambia wachezaji wenzako wa Young wachezaji ambao uliwaacha Young African, nimeona wamekuaga kina Mayele, kina nani, wengine walikuwa marafiki zako, kwa mfano Mayele, labda unaweza ukawaambia nini?
Zungumzia marafiki zako.